Hey guys, this is what hii inaitwa ni mashine ya kunyolea. Nimeinunua huku Marekani kama dola 10 hivi. As you can see, sijui kama utaona hapo. Sijui kama utaona. Lakini dola 10. Na leo sasa guys, kama nilivyowaambia, kwa sababu gani nimebring hii, nimeleta hii katika kamera. Leo nataka tu tunakata. Kama nilivyowaambia guys, Marekani tumekuja kufanyaje? Wabongo huko tumekuja na watu tuliohamia huku Marekani, immigrant, tumekuja huku kutafuta ndugu zangu. Umeona, tumekuja kusave pesa. Sasa kama umekuwa ni mgeni hapa Marekani, unatakiwa ujue vitu vingi kufanya mwenyewe ili mradi uendelee kusave wakati unapiga boxi. Kwa hiyo kama umekuja Marekani, jua unakuja katika nchi ambayo vitu vingi unatakiwa ujifunze mwenyewe nyumbani. Kama unafuatilia video zangu, mimi kila siku nawaambiaga ukija Marekani jipange. Kama hujui kupika, jipange wewe unajua kupika. Wewe unajua nini? Wewe unajua kupika. Na nikawa naonyesha video zangu shorts, kama unaziangalia, kama una nini unafuatilia kwa muda mrefu utakuwa unaelewa Mshana the Blacksmith. Mshana ndugu yako hapa, kaka yako, najua kupika ndugu yangu. Nilikuwa sijui kupika bongo, lakini hapa nachakalika, napika vyakula vyote ambavyo navipenda, nilikuwa navipenda kupika nyumbani, sasa hivi navipika hapa Marekani. Kwa hiyo sasa leo kwanza subiri nini leo najifunza kunyoa na najinyoa mwenyewe. Jobu ananiambia bwana sawa, watakubali nibaki na hizi lakini sio hizi. Sasa tunanyoa leo. Welcome. Okay. I think itakuwa inavutika mpaka hapa. Kwa hiyo leo najipiga hapa live. Tujipige yote. Nivue kofia? Sijui nivue kofia bwana. Nivue kofia bwana. Okay. So wow. Na kila kitu chake na vitana na mikasi kama utaona hapo. Kila kitu. Okay. Mimi bwana sijui kunyoa professional, lakini masala nataka tu nizitoe nywele zangu. Nataka nizitoe ndevu tu kwa upande wa huku, nitazipiga hapa tukiwa live. Okay. Bye bye. Okay. Ese hizi ndevu mimi sijazikata muda mrefu kweli, nazipenda ndevu zangu, lakini sasa sizipendi ndevu kama navyopenda pesa bwana. Mimi bwana napenda pesa ndugu yangu. Kwa hiyo kama tumekuja kutafuta na kazi inatuambia tunaweza tukabaki na ndevu za mbele hapa, lakini sio masharafu. Tunazitoa bwana masharafu bwana ndugu yangu. Hapo unajua ukaenda kunyoa saluni hapo unatumia dola ngapi? Almost $50. Dola 50 hiyo. Mimi bwana mpare, kama hujui, na hizo watu wanajua Mshana, kina Mshana sisi wapare. Sisi wapare. Na kitu kikubwa katika maisha ndugu yangu, penda kujua kusave, usipende show off. Unaweza ukawa na pesa sawa. Mtu unajua mtu ana pesa lakini anapenda show off. Mimi sio mtu wa show off. Mimi bwana napenda kusave pesa. Hivyo ndo nilivyo. Subiri nivute hapa. Tunaona naambia nikijikata. Tunapiga saluni ya nyumbani bwana. Uzuri hapa nanyoa para tu, yani para la ndevu. Kwa hiyo haina haja. Haina haja, nakuwa kama mtoto bwana miaka 18 huko 19. I say. Wow. Babu tunapenda kupiga box, tunapenda dollars babu. Tukiambiwa tunyoe tunanyoa. Tunaambiwa tumikie kafiri upate kula yako babu. Subiri uwe na mihela kama Bill Gates ndio uamue cha kufanya. Kama kina Elon Musk.
Kama huna hela, wewe bwana utaamuliwa na mabosi. Lakini kama nilivyowaambia, nakuja huku natafuta ujue kusevu. Yaani $50 mtu anaweza kawa nazo. Mimi $50 kuwa nayo, yani eti kusema kwenda kunyoa sishindwi. Unapiga kazi, kwa nini usikose $50? Ila tatizo ukija huku unataka ujishow off, unaenda saluni kila wiki au unajipiga mkasi. Sasa vitu vidogo vidogo kama hivi, labda nywele kidogo naweza nikaenda saluni kwa sababu nywele nataka ufundi kidogo, lakini ndevu sijui nini mwenyewe tu nikampe mtu mzungu mimi akanipiga sijui hapo eti $50 kisa tu hivi hivi hivi. Ah, we $50 yangu bwana niweke kwenye nini tu. Ambia na immigrant wengi tunaokuja huku, jifunzeni vitu kufanya mwenyewe nyumbani. Jifunze kupika nyumbani. Sitaki kwenda kula restaurant kila wiki. Ha? So kila wiki wewe upo restaurant. Hii sio bongo bwana. Hii sio bongo. Smaller, easy like that. Nanunua mashine yangu $10. Oh. Wow. Hii hapa ingekuwa $30, $40 shanda kumpa mtu hii. Nimepunguza, nimejinyoa mwenyewe nyumbani hapa. Sitaki mambo mengi, sivyo? Wow. Kwa hivyo. Alafu kusema ule msemo wa bongo tunaopenda kuutumia, tumia pesa zikuzoee, ni msemo wa kijinga tu. Msemo wa kipuuzi. Kutumia pesa inaondoka, haikuzoei. Mlodanganyana, tumia pesa ikuzoee, mlodanganyana vibaya. Kutumia pesa inaondoka. Hamna pesa inakuzoea bwana. Pesa inazoewa labda kama una invest. Una invest pesa yako sehemu fulani, hapo ndo pesa inazoeleka. Lakini sio pesa inazoeleka eti kwa kutumia. We, sidanganyane bwana. Na wao wanaambia unakuwa, yani wewe kipato chako kinategemea na watu wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka wakiwa smart, wewe kipato chako kitakuwa kizuri. Watu wakiwazunguka wakiwa waongo waongo, na wewe utakuwa muongo. Watu wanaokuzunguka wakiwa wanafiki wanafiki, na wewe utakuwa mnafiki. Watu wakiuzunguka wakiwa wavivu, na wewe utakuwa mvivu. Watu wanaokuzunguka wakiwa watu wa dini, na wewe utakuwa mtu wa nini? Hata sibadilishi kitana ise. Watu wanaokuzunguka wakiwa watu wa dini, na wewe utakuwa mtu wa dini dini. Kwa hiyo jaribu kuwa na watu gani wanaokuzunguka katika maisha yako, kutafuta marafiki wazuri. Kama kweli unataka kufika sehemu fulani katika maisha, jaribu kuwa na marafiki wangapi? Wa nani? Wazuri. Sio kila rafiki tu unamkaribisha katika maisha yako. Unaona? Sio kila rafiki unamkaribisha katika maisha yako. So tuzime kwanza, niweke kitana. Sijui manini hapo. Huku bwana ukiwa unajua kusuka au kwa wadada au ukiwa unajua kunyoa, huku unapiga hela kishenzi. Ndio maana sisi wengine hatutaki kuwapa hela zetu watu. Hatutaki kuwapa hela zetu watu. Hatutaki kuwapa hela zetu watu. Ndio tunajifunza vitu vingine wenyewe tu. Mara moja moja tunaenda kula restaurant, lakini mara nyingi tunapika nyumbani. Unaweka, nunua vitu kibao, unaweka kwenye fridge, unakuwa unapika. Kila kitu unacho kwenye fridge. Umeona? Kunyoa kama hivi unajifunza. Sasa kwenda kumpa mtu hela yako hii.
Dola 40, dola 50 ndugu yangu. Ndio maana watu huku wanaendesha magari makali, wanakuwa na nyumba nzuri, wana maisha mazuri kutokana na kila kazi inathaminiwa. Hata ukiwa mchoraji tu huku unapata hela nyingi sana. Sasa assume unajua kunyoa ndugu yangu. Kila kichwa unapewa dola 70, unapewa dola 60, dola 50 kila kichwa. Na kunyoa wenyewe unakuta mtu mwingine unamnyoa kidogo tu, anatoa dola 40. 100,000 hiyo sijui ya Kitanzania. Sasa huko Bongo kunyoa shilingi ngapi? 5,000 tu. 5,000, 10,000, saluni nzuri kweli. Huko bwana mimi nimejisasua mwenyewe. Hela yangu sitaki kumpa mtu yoyote. Yangu na save bwana. Mimi Mpare nimetumwa. Kwa hiyo Wapare sisi tumetumwa bwana. Kwa hiyo sisi Wapare wenzenu tumetumwa. Tuvumilie. Kama umekuja Marekani kushofu wewe, mimi sijaja Marekani kushofu. Kuja kutafuta. I hope hapo inaonekana vizuri. Nimesave dola 50 hapo. Dola 60 nimeshaisave. Nimejisasua wenyewe. Hizi naziacha, hizi is okay. This is okay. So I'm looking, nafikiri I'm just 20 years, so 19 years old. Unaona? Kwa hiyo ukiwa mnyoaji mzuri, ukiwa nini kinyozi mzuri au msusi mzuri, mnawasikia dada zetu, mnawasikia siku hizi YouTube kibao wanaongelea. Ukiwa una skills yoyote huku Ulaya, huku Marekani, unakuwa unapata hela. Yaani hela unapata. Kwa hela tu? Hela unapata. Kama kujenga kwenu unajenga kabisa. Huku vinyozi wanapata hela nzuri, wasusi wanapata hela nzuri sana sana. Kwa hiyo sasa ukikutana na sisi wengine tumetoka Tanzania, tuna Wachaga sisi sijui Wapare, tunajua hela. Hatutaki kutoa hela zetu kwenye mambo madogo madogo kama haya tunaweza kufanya nyumbani. Eti nikajishofu nikalipe dola 50 eti kisa kufanywa hivi tu. We. Kwa hiyo I hope umeenjoy video yangu. Like kama umependa. Kama hujapenda wewe pita hivi tu. Mimi naongea na mahustler, Hustler Nation. Kwa hiyo comment, uliza swali. Okay. Nipo vizuri. Nipo vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nikipiga na kofia yangu hapa jobu, nikipiga na kofia yangu hapa jobu, nipo fresh kabisa. Nipo fresh ndugu yenu. Kwa hiyo kama kawaida, karibuni katika channel yangu. Leo nilikuwa nataka niwaonyeshe jinsi gani maisha yanavyoenda Marekani. Sometimes kuna vitu fulani unaweza kufanya mwenyewe nyumbani kama hivi. Hutaki kwenda saluni, unanunua mashine yako kama hivi nyumbani. Umeona hapa? Sijakaa vizuri ndugu zangu. Sipo bomba tu ndugu yangu. Sasa hapa hii hapa ningeenda kutoa dola 50. Dola 50 unajua shilingi ngapi Tanzania shilingi? 100,000 hiyo. Yaani nikanyoe mimi mbongo kati nishazoea kunyoa kwa 2500. Hey. Nikatoe dola 50. Hiyo dola 50 na isave ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana na nimekaa vizuri tu. Jobu hawataki hizi, hawataki hizi. Kwa hiyo hawataki hizi, wanataka tu niwe kawaida. Kama nitaacha hizi lakini hizi ziondoke. Kwa hiyo nimezitoa. Nimepunguza gharama za maisha. Na unachotakiwa kuja hapa Marekani, kama wewe ndio unaingia Marekani, huo ndio ujanja. Usiingie Marekani ukataka mbwembwe. Na siku moja nitaonyesha, nitaenda saluni niwaonyeshe saluni wananyoa kwa shilingi ngapi, ili mradi uone uhalisia. Wananyoa kwa expensive. Kwa hiyo sometimes kama unaweza kufanya mambo mengine nyumbani, ni bora tu ufanye nyumbani kama hivi. Ni kusave. Alafu ukija huku jaribu kutafuta marafiki ambao watakufundisha jinsi gani ya kusave, jinsi gani ya kutengeneza credit score yako, ili mradi maisha yakae standard, kwa sababu as a immigrant tunapata challenge sana kupata maisha standard, kutafuta marafiki. Kwa hiyo ukiwa mjanja, tafuta marafiki wazuri, usitafute marafiki ambao watakuonyesha jinsi gani ya kutumia hela, jinsi gani ya kujibanjua. Unataka uonekane upo Marekani tena una kila dola unapata unatumia tu watu, unatumia tu watu, uonekane mtajiri, uonekane show off. Life is not like that my friend. So be careful. Kama kweli unataka, una ndoto ya kufika mbali katika maisha yako, be careful na kipato chako. Umeona? Be careful.
Hata kama unataka kutoa sadaka, Mungu anasema toa sadaka kwa kujiangalia kwa umakini, umeona? Kwa sababu ukiwa maskini huwezi kutoa sadaka. Ukiwa maskini huwezi kutoa sadaka. Umeona? Labda sadaka utatoa sio za pesa, labda utatoa sadaka za maneno mazuri. Umeona? Kwa hiyo jaribu kuwa makini na hela. Hela ndo mambo, ndo kila kitu bwana duniani bwana. Asikwambie mtu bwana. Hela bwana ndo kila kitu. Kama unaweza kuimanage hela, utakuwa umeweza kumanage kitu kikubwa sana katika maisha yako. Umeona? Sio tu wewe unakuwa unaweza kumanage hela kwenye kampuni unaofanya, labda wewe ni manager, sijui bookkeeper, wewe sijui umesoma masuala ya financially, alafu ukiambiwa umanage hela yako nyumbani unashindwa kumanage, lakini una manage hela za makampuni makubwa, manini manini, mabiashara, lakini hela yako mwenyewe binafsi mfukoni huwezi kuimanage. Mtu wa bata, mtu wa nini. Hatukwambii usile bata bwana. Kila mtu anapenda nini, good life, lakini angalia kusave pesa yako. Sasa immigrant tunaongea nao nakuja huku, usipende kushow off sana. Show off, lakini usipende kushow off sana. Haya maisha bwana unatakiwa ujue kucheza nayo. Kwa hiyo I hope umeelewa ujumbe wangu. Kama hujaelewa niulize maswali. Kama umependa kitu au kama unataka kunishauri kitu au kama unataka kuongea kitu, comment hapo chini. I love you guys. It was very short video. Nilikuwa nataka nionyeshe jinsi gani tunaishi huku. So wote, kuna wengine wanapenda show off. Kuna of course kuna watu huku wanapata hela wanapenda kushow off. Wanataka aende masaluni mazuri, manini aonyeshe. Lakini I'm not, kama una expect hiyo katika channel yangu, wewe utaikosa. Mimi sio mtu wa show off sana hivyo. Mtu sio wa show off. Kama una expect mimi nita show off nikiwa Marekani, mimi I'm not that way. Kwa hiyo mimi ni very simple guy. Kwa hiyo I say look good. Thanks. Look good and bye bye till next time. Be careful with your money, guys.